Ndugu zanguni, tukae tukijua na tufahamu kwamba kama alivyosema mwenye kusema, hii ni safari. Yani yasuru almar'u ma dhahaba al-layali ala bidhihabihinna lahum dhihabun. Anasema binadamu siku zote hufurahi namna siku zinavyosonga na kwenda mbele, na hilo linatokana na matarajio yake, mipango na malengo yake. Anapenda siku ziende kwa sababu kuna vitu huko mbele anavitaka. Mwanadamu anafurahi sana siku ikisha kwenda nyingine, anaona raha. Hata wasomi anapenda siku ziende haraka haraka, awe keshamaliza kusoma basi, ili awe naye msomi. Mfanya biashara anataka siku ziende haraka haraka kwa sababu apige faida kila siku, anapiga hesabu mwakani mpaka ikifika tarehe 29 Disemba nitakuwa na bilioni au milioni kadhaa. Kwa hiyo siku zikichelewa hatari. Mtu ambaye kwamba hataki dakika ziende ni dereva wa daladala na kondakta tu, kwa sababu anahesabu. Watu wa daladala hawataki time ziende, kwa sababu wanaambiwa jioni rudisha mchuma hapa na 300,000. Sasa huyu kila wakati anatizama saa na ajali nyingi, kwa sababu. Lakini wengine sisi tunapenda mwenye kulima, mfanya biashara, mfugaji, wasomi, wahalum majabu. Lakini akasema ala bidhihabihinna lahum dhihabun. Akae mwanadamu akijua hizi siku zinavyokwenda na yeye ndo anaondoka. Siku zinavyokwenda ndio tunakwenda. Ikiwa umeandikiwa miaka kadhaa na leo huu ndio unaisha, ndio ishapungua hiyo. Kadiri siku zinavyokwenda mbele, mtu anaiacha dunia nyuma, analikaribia kaburi lake. Nimependa kuyasema haya ili kidogo kuimusha zile hisia zetu na tusijisahau. Ndio maana ya hutuba hizi, tukumbuke. Bwana, na mimi binafsi mwaka huu umekwisha. Kuna baadhi ya watu ukitaja mwaka kama huu hawataki. Sasa huo sio mwaka wetu Waislamu. Hilo halikuhusu. Sio mwaka wenu, sawa. Lakini humo katika hesabu hauna. We hesabu tu siku. Siku zimeisha hizi, mwaka umekwisha. Mwenyezi Mungu alikutaka kuswali mara 5 katika kila siku moja miongoni mwa siku za mwaka huu vile vile. Ukiwa wako usiwe wako, umeswali ngapi? Alikutaka hivi. Haya, mwaka sio wangu, sawa. Swala 5 tangu day 1 mpaka leo hii ya 358. Ehe, ngapi umeswali? 5 5 5 mpaka leo una ngapi? Hivi siku moja ushakaa ukajiuliza, ukatizama na ukajipembua pembua. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Na swali kama hili linakuwa gumu kidogo, sio zuri chungu, kwa sababu wote sisi tunaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Tukiondoka hapa hatuji tena. Nani alikwambia Muislamu anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa? Kitabu gani? Hadithi zipi? Unaenda mwenyewe una shekhe wako. Shekhe wako gani? Maana siku hizi kila mmoja ana shekelo. Mimi shekhe wangu Shafi, shekhe wangu Abu Hanifa, shekhe wangu Maliki, shekhe wangu Ahmad, mwingine shekhe wake Jailani, mwingine shekhe wake Uthaimin. Wowote katika mashekhe zako, nitajie alokuambia shekhe wako mmoja tu kama wewe utakiwa uswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Mimi hapa nakukumbusha, ukiwa mwaka wako usiwe wako kidogo, leo nimekuja hivyo, umeswali swala ngapi, umeziacha ngapi? Unalo kalamu hiyo? Au una kalamu na daftari inaulizia, inakuambia umeuza nazi ngapi na ngapi zimepasuka? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Mwaka umekwisha. Uzuri wa Uislamu, umeona hizi siku mbili zilizobaki hizi za kumaliza mwaka huu, zinaweza siku mbili hizi zikakava mashimo yote ya mwaka mzima, ikiwa utaweza kuzitumia vizuri. Nazo nini? Ni kukiri kwa Mwenyezi Mungu. Na leo hapa hapa ukaondoka damu imekuchemka, Nilichoambiwa kule sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Ngoja nikafanye upembufu. Namna gani? Ukaleta toba ya kweli na ukamwambia Mwenyezi Mungu, umesirudii tena ujinga ule wa kujisahau. Ikawa nashughulika na kujua fixture ya klabu bingwa na fixture ya ligi kuu Tanzania na fixture ya La Liga, lakini sijui fixture ya maisha yangu kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upumbavu ule sirudii tena. Ukakaa chini ukafanya toba ya kweli, ukalia leo na kesho ukaamka vingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukusamehe. Lakini ikiwa wewe ni mwenzangu unaopenda kusikia maneno mazuri tena yanayotoka kwa mtu fulani, lakini kutoka pale unamwachia yeye mwenyewe, hautosaidiwa. Huyo ni shetani anakughuri, huyo ni shetani anakupitia pitia. Mwaka umekwisha. Mmoja katika wanachuoni naye ni Hasanul Banna anasema mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa siku tatu tu, kampa jana, leo na kesho, hakuna ya nne. Jana manake wakati wake uliopita, madhi, past. Leo ndio hii leo tuko hapa tunakumbushana, na kesho ndio hiyo hatuna habari nayo, itakuja tutaipata au sio yetu. Akasema Sheikh Hassan al-Banna, almadhi fata, mzee, jana ishapita. Walmuammalu ghaibun, na kesho huna uhakika nayo, utaipata au hutoipata. Fa anta fi saati allati anta fiha, tambua kwamba mtaji wako ni hii leo ndio mtaji wako. Leo inaweza ikarekebisha jana yote iliyovurugika, au ikaiongeza thamani ikiwa ila na thamani, na leo inaweza ikaiandaa na kuipokea kesho yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyakumbuka maneno na kufuata kwa haya.